Tafasiri ya imani ni kurespond sauti ya Mungu, kufanya accordingly, sawa sawa na kile Mungu alichosema. Siku alipofanya tofauti na kile Mungu alichosema, walitolewa katika uwepo wa nani? Wa Mungu. Ukisoma Mwanzo sura ya 3, Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa 23 na 24, walipotolewa katika uwepo wa Mungu, yote ambayo yaliyokusudiwa hapa chini ya jua, ile nguvu ya kumiliki na kutawala, ile nguvu ya utiisho, kile Mungu alichoweka ndani yao kilinyang'anywa na yule adui. Kwa hiyo wakati shetani anamwambia Yesu wakati anamjaribu baada ya kufunga siku 40 usiku na mchana kwenye Luka sura ya 4 kwamba nishuhudie nitakupa yote. Wakati huo Yesu Kristo alikuwa hajautoa uhai wake, hajatoa damu yake, uhai wake bado. Ni kweli shetani mamlaka ya dunia alikuwa nayo mikononi mwake. Alipokea lini? Maana mamlaka hii ya kutisha na kutawala dunia alimkabidhi Adamu wa kwanza. Siku Adamu aliposikia sauti ya adui ya shetani Ibilisi, ndipo alipobadilishana mamlaka ya kimungu na shetani Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize vizuri. Walipotolewa katika uwepo wa Mungu, Biblia inasema Mungu akaweka makerubi upande wa mashariki wakiwa na upanga wa moto ili kulinda ule mti wa uzima, Adamu na Eva wasiuendee ule mti wa uzima. Adamu na Eva walizuiliwa kwa yule kerubi wasiuendee mti wa uzima. Mungu alijua akiuendea huo mti wa uzima, hali yao ya awali itarejeshwa. Biblia imezungumza kwenye Ufunuo sura ya 2 mstari wa 7, ushaandika tayari, na Ufunuo 22 mstari wa 2, mstari wa 14 na 19. Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo anasema ule mti wa uzima ambao Musa aliuona katika kitabu cha Mwanzo ndiye Kristo Yesu. Mungu alijua Adamu wa kwanza akiuendea ule mti ambaye alimzuilia kwa makerubi na upanga, wangesamehewa, hali yao ya awali na masamaha na rehema ingerejeshwa. Lakini mpango wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu haukuwa katika jitihada za mwanadamu yeye auendee huo mti wa uzima. Haukuwa katika jitihada hizo, ulikuwa katika mpango wa Mungu kumfuata mwanadamu yeye aliyekosea. Ndio maana Mungu akamtoa mwanawe wa pekee. Ni Mungu ndio aliyemfuata mwanadamu kumkomboa mwanadamu, sio sisi tuliyemfuata Mungu, ni Mungu ndio alitufuata sisi. Tuko sawa sawa, wapendwa? Nisikize vizuri. Anasema ukiangalia sababu kubwa ya Roho Mungu kushuhudia ndani ya moyo wa muamini, Yohana 15:26 pale anatuambia jambo. Yohana 15 mstari wa 26 anasema,
Lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia.
Yesu Kristo anasema akiwa katika incarnation, akiwa katika mwili, Yesu Kristo anasema atakapokuja huyo msaidizi, huyo Roho nitakayewaombea kwa Baba, yeye atanishuhudia mimi. Roho Mungu anashuhudia zile kazi Kristo Yesu alizozifanya, kazi ya msalaba. Mtumishi Caleb ametoka kuzungumza hapa kwa habari ya kuhubiri na kufundisha habari za Yesu Kristo, watu wamuone Yesu Kristo. Ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya muamini, ndani ya mtu mwenye Mungu. Hatujaja kushuhudia habari zetu, hatujaja kushuhudia habari za vitu, tupo kushuhudia kazi ya msalaba. Katika hiyo kazi ndiyo kuna nguvu ya kumwokoa mtu na kufanya mtu asamehewe dhambi zake, ya kufanya mtu ahamishwe katika giza na kuingia katika nuru. Mtume Paulo anaandika kwenye Warumi sura ya kwanza mstari wa 16, andika, anasema wokovu ni nguvu. Injili ni nguvu iletayo wokovu. Anazungumza kwenye Yohana sura ya 14 mstari wa 26, anasema Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, Yesu Kristo anazungumza, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Roho wa Mungu yupo kutufundisha na kutukumbusha na kufunua akili ya Mungu ndani yetu. Yale Mungu anayotuwazia, yupo kutukumbusha na kutufunulia ahadi za Mungu kwenye maisha yetu. Ndiyo kazi yake ya kwanza kubwa, kutufundisha, kujifunua na kutukumbusha. Lakini ukisoma Warumi sura ya 8 mstari wa 16 utaona Roho wa Mungu tuliyempokea, Warumi 8:16, amefungamana, yeye anashuhudia pamoja na roho zetu, amefungamana na roho zetu ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu. Anashuhudia ndani yetu kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ni kukufanya wewe kuona utambulisho wako wewe katika Mungu kupitia Kristo Yesu, wewe ni nani? Anatushuhudia ndani ya roho zetu kuwa sisi ni watoto wa nani? Watoto wa Mungu. Kama tunajisahau, tunajiona kwamba sisi hatufai machoni wa Mungu, tunajiona sisi hatustahili machoni pa Mungu. Roho wa Mungu yupo kutufanya sisi kujiona ule utambulisho wetu katika Kristo Yesu, kwamba sisi ni watoto wa nani? Watoto wa Mungu. Anatutambulisha kwamba sisi ni mabalozi, ni wawakilishi katika ufalme wa Mungu. Sisi ni waaskari, ni jeshi la Bwana. Sisi ni makuhani. Kristo Yesu ndiye kuhani mkuu. Sisi amefanya kuwa ni makuhani. Sisi ni wapatanishi, tupo kwa ajili ya kupatanisha nafsi za watu, na tumewekewa neno la ushuhuda ndani yetu, neno la upatanishi na huduma ya upatanishi ndani yetu. Roho wa Mungu yupo kutushuhudia ndani ya roho zetu. Lakini kuna wakati ambapo tunasimama mbele za watu, hata katika watu wa mataifa, ambapo hatujui tuseme nini. Tunahitaji hekima ya Roho Mtakatifu. Yeye ndio hekima. Kristo Yesu ndio hekima ya Mungu. Roho wa Mungu ndio hekima. Tunahitaji hekima ya Mungu tujue tutazungumza nini, tutasema nini, tufanye nini. Biblia inasema Yesu anazungumza, mtakapopelekwa mbele ya mabaraza, mbele ya watu, msijiulize mtasema nini, msihangaike wala msiwaze. Roho wa Mungu atawapa nini cha kusema. Kuna wakati akili zetu zinafika mwisho, kikomo, hatujui tuseme nini, tuko njia panda, tuko na ile. Tukimtumainia Roho wa Mungu, anacho kitu cha kutuambia tuseme katikati ya uhitaji, katikati ya changamoto, katikati ya mazingira na hali fulani. Kuna sauti ya Roho wa Mungu anasema na nafsi zetu. Kuna mtu mmoja anaongea naye hapa asubuhi leo. Bwana Yesu asifiwe. Anatupa hekima ya kusema kile ambacho watu wanataka kusikia kwa ule wakati husika. Ukiangalia kitabu cha waraka wa kwanza Yohana 2:27 utaona kwamba anaandika kwamba mafuta yale mliyopokea au upako ule mliopokea unakaa ndani yenu. Anasema huo upako, hayo mafuta utawafundisha. Hamna haja ya mtu kufundisha. Huo upako, hayo mafuta, anazungumza Roho Mtakatifu, Kristo ndani yetu, utawafundisha. Utawafundisha nini? Kwa habari ya kukaa ndani yake. Lini upako ulitufundisha kwa habari ya kukaa ndani yake? Yesu Kristo kwa Yohana sura ya 15 akasema, kae ndani yangu na mimi nikae wapi? Ndani yenu. Upako halisi ni Kristo Yesu, ni Roho wa Kristo ndani. Roho wa Kristo yupo kutufundisha kwa habari ya kukaa ndani yake, kukaa katika pendo lake, kukaa katika upendo, kukaa katika kuzishika sheria za Roho. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Sio mambo yote ambayo yanatendeka ni Mungu anaruhusu yatendeke, na sio wote ambao wanaosema Yesu ni Bwana lazima wawe na uwezo wa Roho Mtakatifu uwawezeshe kusema Yesu ni Bwana. Waraka wa kwanza wa Korinto 12 mstari wa 3 anasema, kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa. Yeyote asema Yesu amelaaniwa, Yesu sio Mungu, huyo aneni katika Roho wa Mungu.
Wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Wale wanaopaza sauti zao na kusema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ni Roho wa Mungu ndio anawezesha kusema hivyo. Mtume Paulo anaendelea kuliandikia kanisa la Korinto na anaendelea kusema mimi na wewe kwenye waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 2 kuanzia mstari wa 9, mambo ambayo macho hayajawahi kuona wala masikio kusikia wala hayaingia kwenye moyo wa mwanadamu. Anasema mambo haya Roho wa Mungu anayafunua. Roho wa Mungu anayafunua ndani ya mioyo ya watu. Roho wa Mungu anatusaidia kufunua mafumbo ya siri ambayo macho ya damu na nyama hawezi kuona wala hajawahi kuingia katika moyo wa mwanadamu. Roho wa Mungu yupo kutusaidia kuona kama Mungu anavyotaka tuone. Yupo kutusaidia kusema kama Mungu anavyotaka tuseme. Yupo kutusaidia kututafakarisha tuwaze kama Mungu anavyotaka tuwaze.